Katika maisha tunaishi na tunasikia sauti nyingi, sauti za wengine, sauti zetu, sauti ya Mungu na sauti ya adui zetu. Kwa sauti hizi nyingi ni rahisi sana kuchanganyikiwa. Leo tutazungumza kuhusu kutoa ishara kwamba Mungu anazungumza nawe au anazungumza nasi. Swali ni je, unasikiliza? Ila kabla hatujaendelea, naomba uweze kulike, share, comment, lakini pia naomba uweze kusubscribe kwenye chaneli yetu ili kila tunapokuwa tukiupload video zetu mpya, basi unakuwa ni mmoja kati ya watoto wa kwanza wanaokuwa wakitazama video zetu. Usiondoke, I'll be back. Karibu tena, hii ni Counseling and Motivation Center na mimi ni Daniel Gabriel. Here we go. Katika dunia ya leo yenye shughuli nyingi, tunasongamana na sauti nyingi sana. Tuna uwezo wa kusikia kile ambacho Mungu anatuambia. Jambo la kwanza tunalohitaji kujua ni kwamba Mungu huwa anaongea nasi na sisi, isipokuwa sisi hatusikii, na baadhi yetu tunataka kusikiliza kwa sababu fulani. Hatuwezi tu kusikia. Akizungumza Mungu ni Mungu wa ishara, kama vile alivyotoa upinde wa mvua kama ishara ya kwamba hato iharibu dunia tena kwa maji, ataonyesha daima kama ishara. Sasa kabla hatujaingia katika ishara zinazoashiria kwamba au kuwa Mungu anazungumza nasi, kuna mambo ambayo ni muhimu unahitaji kuyajua kuhusu Mungu. Namba moja, Mungu husikia maombi yetu. Namba mbili, Mungu daima anazungumza nasi. Namba tatu, Mungu daima anajibu maombi yetu. Zifuatazo ni dalili kwamba Mungu anazungumza nawe au anazungumza nasi. Namba moja, kupitia shahidi wa ndani, yani kupitia nafsi zetu. Hebu jiulize swali la haraka. Umewahi kuhisi kujua kuhusu kitu fulani au kuhusu jambo fulani? Hata ukiulizwa unajuaje, wakati mwingine huwezi kueleza, lakini una hakika sana kwamba jambo hili ni sawa au si sawa. Kisha baada ya muda fulani unaona jambo lile lilikuwa sahihi. Huyu ni Roho Mtakatifu na ndiye anayekupa kujua jambo hilo. Mungu huwasiliana nasi kwa roho yake. Kwa roho wetu ndipo roho wetu ataipitisha kwenye akili zetu, na hili basi litatiwa msukumo ndani yetu kutengeneza. Sasa kadri unavyoongea katika uwepo wa Mungu, ukiegemea sauti yake, ndipo itakapokuwa rahisi kwako kumsikia akisema. Namba mbili, kupitia ndoto na maono. Hii ni njia nyingine ambayo Mungu anaweza kusema nasi. Mungu anaweza kutoa ndoto au maono kuhusu wewe mwenyewe au kuhusu mtu mwingine. Lakini alimfanyia Yusufu katika Mwanzo sura ya 37 mstari wa 9 inasema, kisha akaota ndoto nyingine na akamwambia ndugu yake, sikiliza, alisema niliota ndoto nyingine, na wakati huu jua na mwezi na nyota 11 vilikuwa vinaninamia. Ili Mungu awe anakuonyesha ndoto au maono, na hizi ndizo dalili kuwa anazungumza nawe. Kwa hiyo Mungu ana njia tofauti tofauti ambazo anazungumza nasi. Namba tatu, kupitia sauti inayosikika ya Mungu. Sasa hii ni kawaida sana, lakini Mungu anaweza kusema nawe kwa sauti na kwa uwazi. Utasikia sauti inayosikika na utajua mara moja kwamba ni Mungu. Na kama Sauli ambaye baadaye alipata umaarufu katika Biblia, unaweza kumsikia Mungu akisema nawe. Namba nne, kupitia watu wengine na njia zingine. Mungu pia anaweza kusema nawe kupitia watu wengine. Inawezekana kuwa mchungaji wako, padri au mtoto mdogo.
au hata alama. Mungu anaweza kusema na wewe jinsi anavyotaka yeye. Na baadhi ya watu wakawa Wakristo kwa kusoma nyimbo, wengine walifanya maamuzi kupitia bango waliona barabarani walikuwa wanapita na vyombo vya moto. Wengine walikuwa Wakristo kwa kupitia mahubiri na vitu vinginevyo. Kwa hiyo kuna namna ambavyo Mungu anaweza akazungumza nawe hata pia kupitia watu wengine, wachungaji, watoto wadogo. Ni njia ambazo Mungu pia anaweza akazitumia kuongea nawe. Namba 5, kupitia neno lake. Hii ndiyo njia kuu ambayo Mungu huzungumza nasi. Mungu huzungumza kila wakati kupitia neno lake, na hatasema chochote ambacho hakiendani na neno lake. Kwa hivyo Mungu hawezi kujipinga yeye mwenyewe. Hawezi kuleta jambo jipya ambalo halipo katika neno lake, kwa sababu tayari anajua mambo yote, na hili inapaswa kuwa mwongozo wa msingi ili tusipotoshwe na ishara nyingine ambazo tunafikiria kwamba ni Mungu anatupa. Kwa mfano, Mungu anaweza kuwa anakuambia kupitia ushuhuda wa ndani kwamba unapaswa kupenda zaidi. Je, hii inahusiana na maandiko? Jiulize maswali. Ndiyo inafanya au uendelee kusikia unapaswa kusema uongo dhidi ya mtu anayekuumiza. Unaweza hata kuihusu na kuona hatua wazi za kuchukua. Bado jiulize, je, hii inahusiana na maandiko? Basi kama sivyo, basi popote uliposikia au kuona hakutokuwa na Mungu, hakutokuwa na uwepo wa Mungu. Mungu hawezi akakwambia ukaue, au hawezi kukupa ishara kwamba mtoto kuua ufanye dhambi. Hapana, kuna namna ambapo Mungu anazungumza nao kwa fasihi zaidi na kukufanya utambue kwamba ni ishara ya Mungu, kwamba Mungu amesema au ameniambia nifanye kitu fulani. Kwa hiyo tunapokuwa tukiishi, Mungu yupo nasi, Mungu anatusikia, Mungu anajibu maombi yetu. Mungu anajibu kila maombi ambayo binadamu anakuwa ameyaomba. Tatizo letu sisi binadamu tunahitaji kila tunapoomba basi tujibiwe hapo hapo. Ni kweli inawezekana, lakini siku zote Mungu hachelewi wala hawahi, wala usikuumize kwamba labda kuna magumu unayoyapitia labda umemuomba Mungu na umeona kama amechelewa. Hapana, Mungu hachelewi wala hawahi, anakuja na anakujibu kwa wakati sahihi kabisa. Asante sana mtumishi wa Mungu, na naomba usisahau kusubscribe, kulike, lakini pia naomba uweze kucomment hapo chini ili unaweze kuniambia kwamba umejifunza nini kutoka kwenye video hii. Na nadhani nashukuru sana kwa wale ambao tayari mmesha subscribe, asanteni sana kwa support yenu, lakini pia hata kwa wale ambao mna comment na kulike, nashukuru sana na Mungu azidi kuwatia nguvu. Na amini Mungu anazungumza na sisi, na amini pia uko na uwepo wa Mungu. Asante.